Yako kwa muda wote na wewe kuendelea kufanya sisi kuwa shirika la ndege nambari 1 Tanzania. Na sasa ni zamu yetu kurudisha kwa jamii. Tunakuletea Book for a Book. Hii ni kampeni yetu ya kuchangia jamii ambapo kwa kila tiketi moja ya Precision Air utakayonunua, Precision Air itatoa shilingi 2,000 kuchangia ununuzi wa vitabu kwa ajili ya shule za sekondari za serikali. Shiriki nasi sasa kuchangia elimu ya watoto wetu kwa kusafiri na Precision Air. Kupanga safari yako, tafadhali tembelea www.precisionairtz.com au tupigie 0746984100 au 0784108800.
You are why we fly. Precision Air.
News from Wasafi FM. Wasafi FM Habari.
Hujambo na karibu katika Wasafi Habari asubuhi hii ya leo. Tulionayo ni pamoja na naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amewataka wataalamu wa afya kuifuata jamii vijijini ili kuwapa elimu ya magonjwa yanayowasumbua. Mkuu wa mafunzo na operesheni Jeshi la Kujenga Taifa JKT Luteni Aisha Matanza amewataka vijana wanaomaliza mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kuhakikisha wanajiepusha na ulevi pamoja na matumizi ya dawa za kulevya kwa lengo la kuendelea kulitumikia taifa huku wakitangaza uzalendo. Na katika habari za mataifa mbalimbali, ujumbe wa wakuu wa majeshi nchi wanachama Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS wamewasili nchini Burkina Faso na kukutana na kufanya mazungumzo na ujumbe wa baraza la wanajeshi waliloongoza mapinduzi. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Dodoma. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amewataka wataalamu wa afya nchini kuifuata jamii vijijini ili kuwapa elimu ya magonjwa yanayowasumbua. Dr. Mollel amesema hayo jijini Dodoma kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Amesema kuwa jamii ya vijijini nayo ipewe elimu kuhusiana na magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele ili kuweza kusaidia kupunguza kuenea zaidi kwa magonjwa hayo. Dr. Mollel amewataka wataalamu wao kuhakikisha wanatoa elimu hiyo ili kila mmoja aweze kuelewa na kuchukua tahadhari dhidi ya magonjwa hayo. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabiri Shekiweri amesema katika mkoa wa Dodoma changamoto kubwa wanayokabiliana nayo ni ugonjwa wa trakoma katika wilaya za Mpwapwa, Chamwino na Kondoa. Tanzania imekuwa ikipambana na kutokomeza magonjwa makuu matano ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele ambayo ni kichocho, trakoma, usubi, minyoo na mabusha. Songwe. Mkuu wa mafunzo na operesheni Jeshi la Kujenga Taifa JKT Luteni Aisha Matanza amewataka vijana wanaomaliza mafunzo ya JKT kuhakikisha wanajiepusha na ulevi pamoja na matumizi ya dawa za kulevya kwa lengo la kuendelea kulitumikia taifa huku wakitangaza uzalendo. Kanal Matanza ameyasema hayo wakati wa kufunga mafunzo ya JKT kikosi cha 845 KJ Operation Samia Suluhu kikosi cha Itaka wilayani Mbozi mkoani Songwe. Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Songwe Omar Mgumba amesema jukumu la vijana hao ni kuhakikisha wanaendelea kuwa wazalendo katika jamii zao na kushiriki katika kazi za uzalishaji mali kwenye jamii zinazowazunguka.
Ukipata fursa ya kujiunga na JKT, mje hapa vijana mpate, ili muwe na vigezo vya kujiunga na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pale nafasi zinapopatikana. Mlivyokuja na mnavyorudi majumbani, kwamba nyinyi ni watu mliohitimu mafunzo haya ya awali kwa muda wa miezi 4 hapa, kwenda kuitekeleza elimu hii kwa vitendo, kutumia mafundisho mliyoyapata hapa ndani ya miezi 4 kwenda kuyaonyesha kwa vitendo, ili iwe chachu kuwahamasisha wazazi kuendelea kuwaruhusu watoto wengi zaidi kujiunga mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Awali, mkuu wa kikosi cha 845 KJ Luteni Gavas Chitola Amesema vijana wa Operation Samia Suluhu wa kujitolea walianza mafunzo hayo mwezi Oktoba mwaka jana wakiwa 531, ambapo mpaka kumaliza kwao vijana watatu ndio wameshindwa kumaliza, na hiyo ni kutokana na sababu mbalimbali, na kuongeza kuwa mafunzo yana manufaa kwa vijana, hivyo wazazi waendelee kuhamasisha vijana wao kujitokeza. Dar es Salaam. Wasomi kutoka jamii ya wafugaji waishio wilayani Ngorongoro mkoani Arusha wamemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuwaweka meza moja kwa mazungumzo na jamii ya wafugaji na wahifadhi wa hifadhi ya Ngorongoro kufuatia changamoto wanayokumbana nayo inayotokana na mgogoro wa ardhi wilayani humo. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, wasomi hao jamii ya Masai kutoka wilaya ya Ngorongoro wamesema wamekuwa wakipitia kadhia ya kutakiwa kuhama katika eneo hilo wakidaiwa kuharibu hifadhi hiyo ya utalii, jambo ambalo wanadai ni tofauti na malengo ya kuanzishwa kwa hifadhi hiyo. Ezekiel Olemangi ni msomi wa jamii ya wafugaji pamoja na Laata Mekusi ambaye ni msomi chuo kikuu Mzumbe wameomba serikali itambue kuwa eneo la kilomita za mraba 1500 linalodaiwa kuwa litakuwa ni pori tengefu kwa kuwa lina maslahi na wananchi na ndipo vyanzo vya maji na malisho kwa ajili ya mifugo yao vilipo, kuwa itambulike ufugaji ndio rasilimali pekee ya wananchi wa Loliondo. Morogoro. Watu 26 wanadaiwa kupoteza maisha wakati wakivuka mto Ruhembe kati ya mwaka 2021 na mwaka 2019 kwa kusombwa na maji katika kipindi cha mvua za masika kutokana na eneo hilo kukosekana kwa daraja wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi eneo la mradi wa ujenzi wa daraja la mto Ruhembe, mkandarasi Formast Company Limited, diwani wa kata ya Salumpozi, amesema kukamilika kwa ujenzi wa daraja hilo itakuja kuondoa vyanzo vya vifo vya watu hao, ikiwa ni pamoja na kusombwa na maji wakati wa mvua mto Ruhembe kutokana na upande mmoja kwenda mwingine kwa wananchi wa vijiji vya Ruhembe na Kidodi ndani ya manispaa hiyo.
Idadi ya wananchi waliofariki dunia katika kivuko hiki walikuwa watu 26, wakiwepo watoto 8, watu wazima 18, akiwepo na mratibu elimu kata Paulo Mpunela. Kwa nini tumeomba daraja? Kivuko hiki kwanza kitasalimisha maisha ya watu, lakini pili kitasaidia sana hata kuvusha mazao yetu ya miwa kutoka hapa kupeleka Kilombero. Lakini pia kivuko hiki kinatuunganisha kwenda katika hospitali kubwa zilizokuwepo katika kata za wenzetu, lakini pia na mawasiliano. Sawa ndugu zanguni.
Na sasa tuelekee mkoani Geita. Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imetenga jumla shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami itakayounganisha mkoa wa Shinyanga na Geita kupitia Mtakuja Buyugulu mpaka Kahama yenye urefu wa kilomita 120. Hayo amesema na meneja TANROADS mkoa wa Geita Jefferson Michael wakati wa kikao cha kamati ya ushauri mkoa kilichokaa na kujadili ikiwa ni pamoja na kupitisha makisio na mapendekezo ya bajeti ya mkoa pamoja na halmashauri zake, ambapo jumla ya shilingi bilioni 287 zitatumika huku halmashauri zikikisia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 27 kutoka kwenye vyanzo vyake vya ndani. Jefferson katika maelezo yake ameeleza kuwa mpaka sasa wanasubiri kibali kutoka wizarani kuanza kwa ujenzi wa barabara hiyo ambayo itakuwa ni fupi ikilinganishwa na inayotoka Geita kupitia Mbwangwa, Ushirimbo, Ruenzwe hadi Kahama ambayo ina urefu wa kilomita 245, ambapo itakuwa ikiunganisha kiunganishi kizuri cha kiuchumi kati ya mkoa wa Geita na Shinyanga. Naye mbunge wa Geita mjini Constantine Kanyasu amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za ujenzi wa barabara hiyo ambayo itakuza uchumi wa mikoa yote miwili kwa sababu inapitia katika migodi muhimu kabisa ukiwemo ule wa Twiga Mining pamoja na mgodi wa dhahabu wa Geita GGML. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Ouagadougou. Ujumbe wa wakuu wa majeshi ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS umewasili nchini Burkina Faso na kukutana na kufanya mazungumzo na wajumbe wa baraza la wanajeshi walioongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea nchini humo. Mkutano huo umefanyika baada ya viongozi wa ECOWAS kuchukua uamuzi wa kusimamisha wanachama wa Burkina Faso katika jumuiya hiyo. Ujumbe huo wa wakuu wa wanajeshi wa nchi wanachama wa ECOWAS umewasili mjini Ouagadougou hapo jana na ulitazamiwa kubakia nchini humo hadi hii leo.
Kwingineko, takwimu mpya zinaonyesha kuwa watu zaidi ya milioni 5 wamekwisha fariki dunia hadi sasa kutokana na maradhi ya uviko 19 yanayosababishwa na virusi vya korona. Takwimu zilizotolewa na shirika la habari la Ufaransa AFP zinaonyesha kuwa tangu mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka 2019 hadi Jumamosi tarehe 29 Januari, zaidi ya watu 500,000 na karibu watu milioni 5,640,000 wameaga dunia kwa ugonjwa huo wa uviko 19. Halikadhalika, katika kipindi hicho watu milioni 364 wameambukizwa virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa huo katika pembe mbalimbali za dunia. Na Kinshasa, mahakama ya kijeshi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewahukumu kifo watu 51 katika watu ambao wamepatikana na hatia ya kuhusika na mauaji ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa yaliyojiri katika mkoa wa Kasai nchini humo mwaka 2017. Waendesha mashtaka waliomba mahakama ya Kananga iwahukumu kifo watuhumiwa hao 51 kati ya 54 waliofunguliwa mashtaka, ingawaje wengine 22 miongoni mwao ni watoro wa kesi na hukumu dhidi yao itatolewa pasi na wao kuwepo kortini. Mwisho wa habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Mustafa Musa, endelea kusikiza Good Morning, habari asubuhi. Jumatatu njema.
2022 2022. Tabasamu.
Umekuwa nasi kwa miaka 28, umetuchagua na kutuunga mkono muda wote bila kuwa na chaguo la pili. Tunajisikia fahari kufanikisha mipango yako kwa muda wote na wewe kuendelea kufanya sisi kuwa shirika la ndege nambari moja Tanzania. Na sasa ni zamu yetu kurudisha kwa jamii. Tunakuletea Book for a Book. Hii ni kampeni yetu ya kuchangia jamii ambapo kwa kila tiketi moja ya Precision Air utakayonunua, Precision Air itatoa shilingi 2,000 kuchangia ununuzi wa vitabu kwa ajili ya shule za sekondari za serikali. Shiriki nasi sasa kuchangia elimu ya watoto wetu kwa kusafiri na Precision Air. Kupanga safari yako, tafadhali tembelea www.precisionairtz.com au tupigie 0746984100 au 0784108800.
You are why we fly. Precision Air.
Wanayo majibu tena, wanatupa mahitaji tuliyokosa kikamilifu tena, wanatatua changamoto nazopita. Nachotaka napata na inavyonipatia siwezi kutoka, inaniboreshea maisha, kamwe siendi popote. Furaha, amani, ubora usio kifani. Unachostahili CRDB. Pata unachostahili, unachostahili, CRDB. Unachostahili CRDB Bank.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Hivi ni nini lakini Baba Saidi? Si uachane tu na huyo nzi jamani. Ah, yani umenichapa begani na gazeti panauma kama nini.
Oh, sorry baby, nisamee ila ulinzi wa chooni hafai. Nimempata, kwisha habari yake.
Hodi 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 mpaka ndani jamani.
Karibu.
Jamani, humu ndani mbona kuna harufu mbaya? Mbona choo kinanuka hivi jamani? Humu ndani hamjui hata kuhusu choo cha Sato?
Ndiyo, epukana na shida hizi. Jipatie choo cha Sato kinachojifunga chenyewe, uondokane na nzi, mende, harufu mbaya ndani ya nyumba. Choo cha Sato ni imara na bei yake ni nafuu, ni rahisi kukipachika na kinatumia maji kidogo sana kuflush. Kopo moja tu, mzigo wote bye bye. Vyoo vya Sato vinapatikana kwa mawakala wetu Tanzania nzima. Kununua choo au kwa wakala wa Sato leo, wasiliana nasi bure kwa simu namba 0800722233. Choo ni Sato, tumekusikia.
Mzee mwenzangu salama, si ya kuona siku mbili hizi.
Mapambano ya Januari kaka, ada, kodi, yani mambo ni mengi, muda ni mchache.
Bapa, Mbona uko nyuma hivyo? Umepaki gari ndani na unahangaika ada? Cheki na Platinum wakukopeshe kwa kadi ya gari.
Masihara hayo kaka, na wapataje hao jamaa?
Ondoa shaka na kupeleka. Chukua kadi yako ya gari twende, na kwa ndinga yako hiyo wanakopesha mpaka milioni 30 ndani ya saa 48 tu.
Asante sana kaka, naenda kuchukua milioni 5 nilipe ada za watoto na kodi.
Ndiyo mambo sasa. Mimi mwenyewe umenipa milioni 10. Nimelipa ada, nimeongeza vitu dukani na chenji imebaki. Ndiyo, Platinum Credit ni taasisi ya kifedha. Tunajihusisha na utoaji mikopo kwa dhamana ya kadi ya gari mpaka milioni 30 ndani ya masaa 48 tu, na marejesho ni ndani ya miezi 18. Huduma hii ni kwa wateja wote, yani wafanyabiashara na waajiriwa wanaomiliki magari yanayokidhi vigezo vyetu. Kwa maelezo zaidi, tuma neno kopa kwenda 15062 bure. Platinum Credits, tupo unapotuhitaji.
Nidhamu ya kazi ni msingi.
Ndo kwanza kumekucha.
Balangati lile lile. Natamani hata kulia.
Amini Mungu.
Wamanzara banafsi la yabuke jipigai mwenyewe ali.
Usianze kuishi kwa wasiwasi.
Moyo unaniuma. Mnataka wasanii wetu wavae dera, sijui wavae pekozi.
Kama nasema uongo, najivua nguo.
Mvue.
Ukianza kumulika nyoka anzia kwenye miguu yako.
Huu ni msumari wa moto.
Karibu sana katika sehemu yetu ya kwanza ya Msumari wa Moto. Tuko na CRDB Bank, tuko na Sato Safe Toilets, tuko na Platinum Credit, gari lako ndio mkopo wako, lakini tuko pia na Precision Air, you are why we fly. Ndio sasa bwana, Precision Air inakutaarifu kurejea kwa safari za Dar es Salaam kupitia Dodoma kwenda Tabora. Umenielewa eh? Na zimeanza tangu Januari, na katika kuhakikisha kwamba sasa unafurahia safari yako zaidi, safari hii ni kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.